Katika misingi ya kudai haki kwa amani ni pamoja na kutumia urafiki, kutumia maelewano, kutumia majadiliano, watu kukaa chini na kuongea. Kwa hiyo sisi kama asasi za kiraia tunahimiza sana watu kuketi chini na kusemezana, kuketi chini na kujadiliana, sio kuumizana.
Mhm. Kwa hiyo siku ya ndio.
Yani nataka niturudi hapo hapo kwa Martina kwamba tunafuata misingi yote ya hayati Baba wa Taifa Nyerere, lakini vile vile tunafuata pia Mahatma Gandhi kama njia na kielelezo cha njia nzuri za kutatua migogoro kwa njia ya amani. Lakini sisi kama Watanzania pia tunajivunia wao.
Yes.
Kwenu nyinyi asasi za kiraia, kuna utaratibu gani sasa ambao tumeuweka kwa ajili ya kufikisha hiyo elimu kwa wananchi kwa njia ya amani kwa makundi yote?
Ya sisi sio kwamba tu tunafanya kwa siku ya leo, sisi huwa tunafanya, ndio wajibu wetu.
Yes.
Tunaposema kwamba tunashughulika na mambo ya haki za binadamu, ina maana tunajaribu kuwasaidia watu namna ya kujua na kudai haki zao, lakini wanasema hakuna haki bila wajibu.
Mm.
Ni lazima ufanye kitu fulani ndio upate hiyo haki yako.
Kabisa. Mm.
Huwezi ukasema mimi nahitaji kusoma ukakaa nyumbani. Ni lazima uchukue hatua uende shuleni, na huko shuleni ni lazima kuna wajibu utatakiwa kufanya. Kama wewe ni mwanafunzi unaenda kusoma shule, huwezi ukafaulu bila kusoma. Kwa hiyo huwezi ukapata haki ya kufaulu bila kusoma. Huwezi ukapata hiyo elimu bila wewe mwenyewe kusoma. Yaani sijui nisemeje, hamna mtu anayeweza kuja tu akaanza kukujazia hiyo elimu. Lazima na wewe uwe tayari, na kuna hatua ambazo utazichukua ili uweze kupata hiyo haki yako ya elimu ambayo iko pale. Elimu ni haki yetu. Mambo ya afya ni haki yetu, lakini kila kitu tunatakiwa kuchukua hatua. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunafanya sisi asasi za kiraia huwa ni kuelimisha jamii iweze kuelewa katika kila kitu ambacho tunajua hii ni haki ya mwanadamu, hii ni haki ya Mtanzania.
Mm.
Kwa sisi tunawaelimisha.
Naam.
Mnawafikiaje sasa hapo, yani hawa walengwa?
Naam.
Okay. Walengwa tunawafikia kwa njia mbalimbali. Nichukulie mfano, kama ni wanafunzi ni lazima tuwafuate mashuleni, lakini tunafuata taratibu kwamba sasa hivi tunazungumzia mambo ambayo ni ya kutokomeza ukatili. Unajua ukatili sio tu huu wa kuweza watu kupigana na kumwaga damu. Ukatili uko wa aina nyingi. Unaweza ukawepo pia ukatili wa kisaikolojia. Na ukatili wa kisaikolojia unaweza ukakuta mwanafunzi shuleni, basi yeye ni mkorofi tu, ni mkatili tu. Inabidi ufuatilie chimbuko lake limetoka wapi, pengine ni malezi huko nyumbani au mazingira anayopitia ni magumu. Sasa unafanyeje? Mtoto kama huyu anahitaji ushauri na sawa, anahitaji counseling. Inabidi twende mashuleni tukawaelimishe, na pengine hawa watoto wa leo ndio wazazi wa kesho kutwa. Kama huyu mtoto ukatili wake umetokana na malezi huko nyumbani, basi tunamsaidia yeye aachane na hii tabia, lakini vile vile tunamjenga yeye atakapokuwa mtu mzima, atakapokuwa na familia yake, ailee namna gani ili hicho kizazi kinachokuja kijue ya kwamba kinatakiwa kifanye nini kuondokana na mambo ya ukatili. Natoa mfano tu huko mashuleni, lakini vile vile huwa tunakwenda kwenye jamii, huwa tunatengeneza machapisho na sisi tuna machapisho yanayohusiana na kutokomeza ukatili. Nao nimesema ukatili upo wa aina mbalimbali, upo ukatili wa kijinsia, tena ukatili wa kijinsia kuhusiana na mambo ya wanawake na wasichana, nadhani tunaongoza kuwa na machapisho mengi, ingawa sasa inabidi tujikite hata katika machapisho ya aina nyingine. Yapo, sio kwamba hayapo, yapo ukatili wa aina zote, ukatili wa kiuchumi, kwa sababu Mahatma Gandhi alisema kwamba hakuna kitu kibaya kama umaskini.
Ni kweli. Naona
Umaskini ndio huo unaopelekea hata uvunjifu wa amani uwepo, amani itoweke kwa sababu tu ya mambo ya uchumi. Mtu akiwa maskini au kipato kikiwa ni cha tofauti sana, wale wasionacho unajua wanachoweza kukifanya. Kwao alisema umaskini ni kitu kibaya sana.
kibaya moja ya quotes zake, lakini hata poverty the worst from form of violence. Ipo, naona quotes zake nyingi hizi. Hapo pia Mwalimu Nyerere kitu kikubwa aliweza kupiga hivi watu masikini, ujinga, maradhi ndio vitu ambavyo vikubwa mkubwa wa mambo ya haya vurugu na nini na mambo ya watu mwisho wa siku watakuja kuvidai.
Na maradhi ni adui mkubwa.
Lakini tusaidie Action for Change.
Kuna jambo pale anataka kuongezea Martina Kikambala.
Nilitaka kusema alivyosema Mwalimu Nyerere, alivyosema kuhusu hao maadui wetu, Hao ndio tunaotakiwa kupambana nao.
Mm.
Tupambane na umaskini, tupambane na ujinga, tupambane na maradhi. Hawa ndio maadui zetu, ndio mkazo alioweka Mwalimu Nyerere. Wewe huwezi ukawa adui yangu, tutafute kitu. Yaani tungekuwa tunazungumza kwa lugha ya kigeni, tungesema kwamba katika matatizo yetu tunatakiwa kudili na issues, sio na personalities. Huu ndio ulikuwa mkazo wa Mwalimu Nyerere.
Mkazo wa Mwalimu.
Issues zetu zilikuwa ujinga, umaskini na maradhi, ndio issues zetu. Wewe tutengeneze urafiki, tuzungumze, tuone namna ya kupambana, tupigane na haya, tusipigane na sisi, tusipigane sisi.
Tuondokane baina yetu, lakini tusaidie.
Yes.
Action for Change ni kati ya asasi zilizopewa kibali na Tume ya Uchaguzi kutoa elimu kwa jamii ya mpiga kura. Chaguzi mara nyingi watu wanaziangalia huko nje hata ya mataifa mengine, kama sehemu wa Afrika sisi tunaendaga kwa vurugu. Naona hivyo, kuna tamko moja pia nimeweza kusikia hivyo. Lakini nyinyi Action for Change kwenye elimu hii ya mpiga kura, wananchi hawa mnawafundisha nini?
Okay. Kwenye mambo ya elimu ya mpiga kura, wananchi hawa tunawahamasisha waende kwenye kampeni wakasikilize wagombea wanavyonadi sera zao, ili tarehe 28 wakatumie haki yao ya kupiga kura wakiwa wanajua wanampigia kura mtu wa namna gani. Wasiende kwenye kampeni kwa ajili ya fujo. Tunawasisitiza sana wajiepushe na mambo ya vurugu za aina zozote zile, na wawapime wagombea hawa wanakwenda kuwapa kura inayostahili. Lakini vile vile hatuwahamasishi Watanzania tu hawa wanaokwenda kupiga kura, na wale wanaokwenda kupigiwa kura tunawapa maangalizo kwamba sisi Watanzania ni watu wa amani. Hasa leo tukiwa tuko kwenye siku ya kutokomeza ukatili. Sisi Watanzania ni watu wa amani, na nchi yetu imekuwa ni kama kisiwa cha amani kwa miaka mingi. Watu wanaopeana fujo kwenye nchi zao wanakimbilia Tanzania. Kwa hiyo tunaomba hawa wanaokaa majukwani, wanaosimama majukwani, watuhakikishie habari ya ulinzi wa amani, habari ya tunu ya amani tulionayo katika nchi yetu, kwamba wao wataendelea kutupeleka sisi Watanzania, kutuongoza katika hali ya amani, sio tofauti.
Tukibaki hapo hapo kwenye swala la kuhubiri amani kuelekea Oktoba 28, nataka sasa tumsikilize mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro.